Unaweza ukadhani kama ni utani hivi ama labda ni mzaha, lakini hiki ndicho ambacho kimetokea. Tizama picha hizi, utaona watu hapa. Kwa taarifa yako ni kwamba hawaigizi. Hawa mabwana wenye asili ya watu weusi wamekamatwa katika taifa la Algeria wakijaribu kuvuka kuelekea huko Dubai kwa ajili ya kutafuta maisha, katika kile ambacho kwa akili zao waliona ni mbinu ambayo itawashawishi maafisa kuamini wao ni wanawake wa Kiarabu na kutowashtukia ili kupita kwa urahisi katika taifa hilo kuelekea zao Dubai kutafuta mapesa. Wakaamua kupaka makeup usoni, lakini ikiwa ni nusu hivi, na kisha kujitanda mithili ya wanawake wa Kiarabu. Inafahamika wazi wanawake wenye asili ya Kiarabu ama hata wale wenye kutaka kujisitiri mara nyingi huvalia hijab, nikab kwa ajili tu ya kusitiri miili yao. Kwa hiyo hawa nao wakaona pengine labda inaweza kawa ni njia ya kuwasaidia. Ehe. Utadhani wanacheza filamu ya vichekesho. Nani anayekumbuka filamu ya White Chicks? Moja kati ya filamu za kuvunja mbavu iliyotoka mwaka 2004 ikichezwa na Shawn Wayans pamoja na Marlon Wayans ambao waliigiza kama ni maagent wa FBI. Walikuwa wakitaka kusolve utekaji. Mabwana hawa ambao bado haijafahamika sana ni nani hasa ambaye aliwaingiza mkenge kwa kuwalaghai na kuwapigia makeup ambayo imewaponza, wamezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akizungumza la kwake, na baadhi ya watu wakisema bana, hawa raia kivyovyote watakuwa wa Nigeria hawa. Wengine nao wanasema no, hawa watakuwa ni raia wa kutoka Mali na kwingineko. Kila mmoja anazungumza la kwake. Hata hivyo bado haijafahamika sana majina yao ni kina nani na hasa ni adhabu gani ambayo watakuja kukutana nayo. Hata kama ni kuzamia ndio hii. Da, bwana balaa. Una mtazamo gani kuhusiana na huyu ambaye aliwafanyia hiyo makeup? Au wenyewe tu waliamua kujipaka wanataka kuondoka zao kwenda kutafuta maisha bora? Hiyo ninakuachia wewe. Mie ninahitaji comment ya kwako hapo chini, nitaisoma kwa sababu itanifikia, nazisoma. Mimi naitwa Harith Jaha.